We suffered for the current constitution.
Tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi katika shule ya upili ya Kebeneti eneo bunge la Sigowet wana kila sababu ya kufanya vizuri masomoni baada ya aliyekuwa mwanariadha Richard Landis na familia yake kufadhili ujenzi wa madarasa matatu katika shule hiyo. Wakizungumza wakati uzinduzi wa madarasa hayo, Landis anasema kwamba nia yake hasa ni kubadilisha maisha ya wakazi wa eneo hilo na kuifanya jamii yake kuwekeza zaidi kwenye sekta ya elimu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Paul Koech na mwenyekiti wa bodi simamizi wa shule hiyo Titus Korir aidha wanasema ufadhili huo pia ulifanikisha kununuliwa kwa vifaa vya maabara ya somo la kemia, kuunganishwa kwa maji na ujenzi wa jumba la mankuli.
And Kenya has a much better chance of achieving the highest level of goodness for their citizens if their population is educated. And just educating them in one-room schoolhouses is one thing, but finding an educational place where we can give them the opportunities to do things, then they can go on to college or university. But even if they don't, in their community, they are going to be stalwart and God-fearing members of that population.
The enrollment currently in our school, we have student population of around 800 students, and in our form and in our classrooms, students, we've been having classes as big as 75 students in one classroom. And the project, which has just been completed, will help us to break and split these classes to smaller sizes, which will be manageable by our staff during the teaching and learning.
Mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amewahakikishia wazazi